Karibu katika muhutasari wa habari muhimu zilizotokea leo kutoka hapa MCL Digital. Ninayekuletea habari hizo ni mimi Heret Makweta. Wajumbe wa baraza la vyama vya siasa wanakutana jijini Dar es Salaam katika kikao cha siku moja kujadili mapendekezo ya marekebisho ya sheria mpya ya vyama vya siasa nchini. Kikao hicho kinajadili pia marekebisho ya kanuni za usajili wa vyama vya siasa. Wajumbe 38 wa vyama vyote wanahudhuria, huku Chadema ikiwakilishwa na naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na CCM ikiwakilishwa na viongozi wawili, makamu mwenyekiti wa bara Philip Mangula na naibu katibu mkuu CCM Zanzibar Dr. Abdalla Juma Sadala. Akisoma ajenda za kikao hicho, msajili msaidizi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Sixtine Nyahoza alibainisha kuwa pamoja na majadiliano hayo, lakini pia watafanya uchaguzi wa kamati za baraza hilo. Akitoa ufafanuzi amesema kwa sababu ya kubanwa na muda, maoni maalum ya vyama vya siasa yatawasilishwa kwa maandishi na kwamba mkutano wa leo unajadili maoni ya jumla ya mapendekezo hayo. Abiria wanaotumia kivuko eneo la feri wamejikuta wakisota kituoni hapo leo Alhamis baada ya kivuko kikubwa cha MV Magogoni kupata hitilafu, hivyo kubaki vivuko viwili ambavyo vinabeba idadi ndogo ya abiria. MCL Digital imefika katika eneo hilo leo asubuhi na kushuhudia msongamano mkubwa wa abiria wakiwa wanasubiri usafiri huo na wengine wakiamua kuondoka baada ya kusubiri kwa muda mrefu bila mafanikio. Mmoja wa wasimamizi wa ufundi aliyejitambulisha kwa jina moja la Ndunguru amesema tatizo hilo limeanza toka usiku kutokana na MV Magogoni kubeba idadi kubwa ya abiria, lazima usumbufu ujitokeze. Serikali imezindua mwongozo wa matibabu nchini na orodha ya taifa ya dawa muhimu, ikiwa ni toleo la 5 tangu kuanza kwa utaratibu huo mwaka 1991. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amewataka watumishi wa afya nchini kuhakikisha wanatumia mwongozo huo wakati wa kuandikia wagonjwa dawa na si vinginevyo.
Kwa kuzingatia mwongozo huu basi tutaboresha huduma, na kama nilivyosema, mwaka huu sisi ni mwaka wa kuboresha huduma za afya, na Mungu akitujalia ndani ya miezi miwili tutazindua mwongozo wa viwango vya msingi kwa kila kituo vya kutolea huduma. Sasa hivi upo ambao uliwepo ni wa mwaka 1997. Kwa hiyo tunataka kama mtu ni zahanati, tutahakikisha zahanati hiyo ina idadi sahihi ya wataalam, ina idadi sahihi ya vifaa na miundombinu husika. Kwa hiyo hili ni eneo la pili ambalo tutalifanya kabla ya ndani ya miezi miwili katika jitihada zetu za kuboresha huduma za afya. Walikuwa wananichallenge wenzangu wizarani, wananiambia waziri, mwisho wa siku utafunga zahanati za serikali.
Hadi hapo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuweza kupata habari nyingi zaidi ya hizi, tafadhali usikose kununua nakala ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Lakini usiache kutembelea tovuti pamoja na mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoziweka mtandaoni. Usiache kusubscribe chini ya channel yetu ili uweze kupata taarifa zaidi kutoka ndani na nje ya nchi. Ulikuwa na mimi Heret Makweta na kutakia siku njema.